Watu wengi huingia kwenye mahusiano wakiamini wamepata chaguo sahihi, lakini baada ya muda hujikuta wakihangaika na maumivu, migogoro na machungu yasiyoisha. Ukweli ni kwamba si kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ametumwa na Mungu. Mungu anapokuwa upande wako, anakupa amani, furaha na uthibitisho wa ndani. Lakini pia Mungu hutupa ishara ili tujue pale ambapo tumekosea kuchagua. Leo nataka nikuonyeshe ishara 9 za wazi zinazothibitisha kwamba mtu uliye naye si chaguo la Mungu kwa maisha yako ya upendo. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo mnalolifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie. Ukiziona ishara hizi 9, tambua uliye naye sio chaguo la Mungu. Namba 1, kukosa kabisa amani ya moyo juu ya mtu huyu. Kila mara unahisi wasiwasi, mashaka na hofu kuhusu uhusiano wenu, hata baada ya kuomba. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha mtu uliye naye si chaguo la Mungu. Ukianza kuona unakosa kabisa amani ya moyo juu ya mtu huyo, baada ya kuomba unajikuta ndo moyoni mwako unakosa amani kabisa. Yamkini unatamani uingie naye kwenye mahusiano, lakini unapoingia kumwomba Mungu unashangaa moyoni mwako unakosa kabisa amani, unapata wasiwasi na mashaka. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa huyo sio chaguo la maisha yako. Tambua kama mtu huyo ni sahihi, Roho Mtakatifu atakupatia amani na wala sio hofu wala mashaka. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 7 imeandikwa nukuu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo ishara mojawapo ambayo ukiiona kwenye maisha yako, basi tambua ya kuwa mtu uliye naye si sahihi, si chaguo lako. Ukianza kuona ukitaka kuingia naye kwenye mahusiano, ghafla unashangaa unakosa kabisa amani ya moyo wako, basi tambua ya kuwa mtu huyo sio chaguo lako. Watu wengi wamekuwa wakiona ishara hii na mwisho wa siku watu waliolazimisha waliishia kujuta kabisa. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo ambayo ukiona, basi tambua ya kuwa uliye naye si chaguo la Mungu. Ukianza kuona tu kadu ukitaka kuingia naye kwenye mahusiano, unashangaa kabisa unakosa amani kabisa, lakini ukitoka unajisikia amani. Ukitaka kuingia kwenye hayo mahusiano, unashangaa kuna hofu, unashangaa unakosa amani. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa uliye naye si mtu sahihi. Lakini ishara namba 2, anakufanya uwe mbali na Mungu. Ukiona uhusiano wako unakufanya uwe mbali na Mungu, ukose hamu ya ibada, ukose muda wa kusoma neno la Mungu, tambua huo sio uhusiano sahihi. Siku zote uhusiano sahihi utakufanya uwe karibu na Mungu na wala sio mbali na Mungu. Kwa hiyo ukiona ishara hii ya pili, ukiona mtu huyo anakufanya uwe mbali na Mungu, basi tambua ya kuwa mtu huyo si chaguo la Mungu. Siku zote mahusiano sahihi huwa yanakufanya uwe karibu na Mungu na wala sio mbali na Mungu. Lakini ishara namba 3 ambayo ukiona, basi tambua mtu huyo sio chaguo la Mungu. Tabia zake hazionyeshi matunda ya Roho. Ukiona mtu huyo haonyeshi upendo, uvumilivu, uaminifu au heshima, na badala yake kuna ghadhabu, wivu, matusi, tamaa na kadhalika, inabidi utambue huyo sio chaguo lako. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22 hadi wa 23, imeandikwa nukuu, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ukiona hii ni ishara ya msingi sana ambayo hutakiwi kuipuuzia. Ukiona tabia zake hazionyeshi matunda ya Roho, basi tambua ya kuwa mtu huyo si chaguo la Mungu. Siku zote mtu ambaye ni chaguo la Mungu utaanza kuona ndani mwake ana upendo, ana furaha, ana amani, ana uvumilivu, ana utu wema, ana fadhili, ana uaminifu, ana upole, ana kiasi. Ukiona ishara hiyo, basi tambua mtu huyo ni sahihi. Lakini ukianza kuona mtu uliye naye au mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano, ukaona kabisa tabia zake hazionyeshi matunda ya Roho, lakini unamuona ukimwangalia, unaona tabia zake zimejaa ghadhabu, zimejaa wivu, zimejaa matusi, zimejaa tamaa na kadhalika, basi tambua mtu huyo si chaguo la Mungu. Siku zote mtu ambaye ni chaguo la Mungu, utaanza kuona tabia zake, utaanza kuona kupitia tabia zake, utaanza kuona kuna tunda la Roho. Kwa hiyo ukianza kuona mtu uliye naye yani amejaa ghadhabu, wivu, matusi, tamaa na kadhalika, hana tunda kabisa la Roho, basi tambua ya kuwa mtu huyo si chaguo la Mungu. Lakini ishara namba 4 ambayo ukiiona basi tambua mtu uliye naye si chaguo la Mungu, anaficha mambo muhimu. Ukiona uliye naye kila kitu ni siri na uongo, hakuambii ukweli kabisa kuhusu maisha yake, familia yake au imani yake, basi tambua ya kuwa mtu huyo si chaguo la Mungu. Tambua mahusiano ya Mungu hujengwa kwenye uwazi na uaminifu. Ukianza kuona mtu huyo anakuficha kila kitu, yani anaficha mambo muhimu, ukimuuliza juu ya familia anakuficha, ukimuuliza juu ya imani yake anakuficha, ukimuuliza juu ya maisha yake anakuficha, basi tambua ya kuwa mtu huyo sio chaguo la Mungu. Siku zote mahusiano ya Mungu hujengwa kwenye uwazi na uaminifu. Mahusiano ya Mungu huwa hayajengwi kwenye maficho. Mahusiano ya Mungu huwa yanajengwa kwenye uwazi, kunakuwa kuna uwazi. Lakini ukiona mtu huyo anakuficha kila kitu, ukimuuliza kuhusiana na maisha yake, imani yake, familia yake, anakuficha kila kitu, basi tambua ya kuwa mtu huyo si chaguo la Mungu. Lakini ukiona ishara namba 5, ukiona hakuna maelewano ya maadili pamoja na kusudi, ukiona hakuna maelewano ya maadili pamoja na kusudi, ukiona uliye naye haamini katika misingi ya kiroho, hana heshima kwa ibada au anapuuza maadili yako kabisa, basi tambua ya kuwa uliye naye si chaguo la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 3 imeandikwa nukuu, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ukianza kuona ishara hii, hakuna maelewano kabisa ya maadili ya pamoja wala kusudi, hakuna maelewano, yani hamuelewani kabisa. Ukitaka kuingia naye kwenye mahusiano unaanza kuona hakuna maelewano kabisa, yani hamuelewani kabisa, basi tambua ya kuwa uliye naye si chaguo la Mungu. Lakini ishara namba 6, ukiona uliye naye anakushawishi kufanya dhambi, ukiona muda mwingi anakushawishi kufanya mambo yanayomchukiza Mungu kama vile zinaa, ulevi, uongo na kadhalika, basi tambua ya kuwa huyo sio chaguo lako. Watu wengi wameingia kwenye mahusiano ambao mahusiano hayo wanajikuta muda wote wanafanya dhambi tu, wanajikuta muda wote wanamkosea tu Mungu, wanafanya dhambi muda wote, na wao wanadhani ya kuwa ndio mahusiano sahihi. Na wengi baada ya kuvua nguo zao za ndani na kulala na wanaume, wale wanaume waliwaacha. Siku zote mwanaume wa kweli atakuheshimu kabisa. Kwa hiyo ukiona uliye naye anakushawishi kufanya dhambi muda wote tu, anakushawishi kufanya dhambi, yani anataka kulala na wewe, anataka tu kufanya dhambi na wewe, hataki mambo mengine, hataki mambo ya kimungu, anataka tu kufanya dhambi na wewe, basi tambua huyo sio chaguo la Mungu. Watu wengi waliwalazimisha watu wa namna hii, wakaona ya kuwa ni watu sahihi, wakaona wakiwavulia nguo ni watu sahihi, na mwisho wa siku wale watu wakawachezea na kuwaacha. Kwa hiyo ukiona uliye naye anakushawishi kufanya dhambi tu, basi tambua uliye naye si chaguo la Mungu. Lakini ishara namba 7, haonyeshi uwazi au mpango wote kuhusu ndoa. Ukiona hataki kabisa kuongelea wala kujadili kuhusiana na ndoa, tambua sio chaguo lako. Ukiona kabisa pindi unapojaribu kumuuliza kuhusiana na mpango wa baadaye wa ndoa, lakini mtu huyo anakuwa hataki kabisa kujadili kuhusiana na ndoa, basi tambua mtu huyo sio chaguo lako. Lakini ishara namba 8, ana changamoto kubwa ya kitabia na hataki kubadilika kabisa. Ishara namba 9, ukiona watumishi wa Mungu wanakupa onyo, ukiona watumishi wa Mungu wanakupa onyo, ukiona viongozi wa kiroho, familia au marafiki wa kiimani wanaona hatari, lakini wewe unalazimisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 11 na mstari wa 14b imeandikwa, kwa wingi wa mashauri huja wokovu, kwa wingi wa mashauri huja usalama.
Ukiona viongozi wa dini wanakuonya juu ya mtu huyo, achana mtu huyo, huyo mtu sio mzuri. Ukianza kuona watu wengi wanaandamana kwa kuonya, basi tambua kuwa mtu huyo sio chaguo la Mungu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, akajibu haja ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho.